Western alikuwa na Mudavadi na alikuwa na Wetangula. Saa hii Raila hana mtu Western. Ule mtu ya ile mtu Mudavadi, ule mtu Ruto Raila ako naye, ule mtu Raila ako naye Western
Nyamazeni. Imefika 6, hakuna swali. Hakuna swali, imefika 6.
labda ni Oparanya. Na Oparanya ni mtu wa ODM kuanzia 2007 hajawahi kuwa kando. So huyo ndio mtu ambaye wametegemea kuleta kura kule Western. Kwa hivyo kura ya Western, wewe nyamaza, haiwezi kuwa intact, haiwezi kuwa intact
Western tuko na mpaka Marende. Western tuko na mpaka Eugene Wamalwa.
Utakuja umjibu.
venye imekuwa in the previous three elections. Kalonzo, hii mtu anauliza hapa swali ati Kalonzo kurudi kwa Azimio sijui ni kuleta sijui nini ama maarufu maarufu. Kalonzo amerudi akitoka wapi? Unajua sisi watu wa Kenya Kwanza, sisi tulikuwa tunajua ya kwamba Kalonzo Musyoka ako na Raila Odinga kule. Mimi wakati mnasema kurudi, sijui
Mudavadi kusema ati Kalonzo ametoka, Mudavadi si Kenya Kwanza.
unajua bwana
Niko huko bwana. Akiambiwa aongee anaongeanga manyoya hapo.
Ukiangalia Kalonzo, hakuna mahali Kalonzo ametoka akirudi. Mimi najua Kalonzo alikuwa Azimio, si Kalonzo aliingilia hapa Azimio. Kwa hiyo kutoka Kalonzo wakuwe hapa, mimi najuanga tunang'ang'ana na squad ambayo iko na Kalonzo. So hakuna kitu Kalonzo alikuwa ametoa Azimio ati chenye amerudisha. Kale in fact venye watu wanaona ni kama alitoka na akarudi, kuna wakati amerudi hajarudi na kila kitu. Kwa hivyo hakuna kitu ambaye sisi tunaweza sema ati Kalonzo amepeleka huko, ni ile tu yenye ilikuwa huko, mwenyewe amepeleka tu kwa mwili yake kuenda kuongezea kwa mahali ilikuwa. Lakini hii haiwezi stua watu wa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza haiwezi nafanya watu wa Kenya Kwanza, na tunawaambia hivi watu wa kuzimia, kama kuna mtu mwingine yeyote mahali mumeona munaweza ongeza, ongezeni na mukuje ground kuanzia kesho.
Bwana uchande jibwana. Jamani chande jibu.
Ile siasa kampeni yenye inataka kupepetwa Kenya hii hautawahi
Kuanzia kesho.
Time.
iona wewe kuanzia kesho.
Sema kuanzia kesho sio leo.
Very good.
Kuanzia kesho sio leo.
Tafadhali.
Si wewe bana.
I want to interfere with you.
Tafadhali. Tafadhali mimi hey.
Si wewe.
Bwana, nimekuchagua utakuja kuongea. Unaweko ni huyu jamaa na uko kwa fulo.
Eh.
Tuwaja wewe. Mimi ndio naongea bwana. Wewe unaweko ni huyu jamaa akiongea na wewe uko kwa fulo, nimekuchagua. Tungoja amalize kuongea ukuje umjibu.
Eh.
Kweli.
Tupatiane heshima.
Hivyo unaharibu time ya mwenzako wewe.
Ah, hapana. Hata hiyo namba nimekunyang'anya sikupei.
Ya, ni huyu bana. Ah, ni huyu. Ni huyu. Wewe ni wa pili.
Tulia, tulia.
Nyamaza bwana.
Felix.
Nyamaza. Ah. Haya, Azimio oye. Hapa no, okay. Okay, first of all, kuna kitu lazima tuelewe. In politics kuna vitu vitatu. Kuna perception, kuna interest na kuna convenience. Tuelewane haya mawili matatu. Mtu akisimama hapa anasema at the comeback of Kalonzo means nothing, then there's a problem with you mentally. Maybe you are a Mathare victim.
Wewe kipi nyamaza wewe.
Kitu cha kwanza nataka uniambie, wakati Kalonzo alikuwa anasumbua, mbunge mgani ambaye amechaguliwa kwa Wiper alimtoroka? The way it happened to Mudavadi. Mudavadi vile aliacha Azimio akaenda kwa Kenya Kwanza, watu walimwacha karibu wote. Wetangula the moment alitoka OKA akaenda Kenya Kwanza, watu wakamtoroka. So there is what we call community kingship. Kalonzo is a king, whether you like it or not, he's a king. He is. Kwa hivyo kukuja kwake imetucreatia perception that Wakamba wako nyuma yetu. We angalia wakati Alfred Mutua aliingia Kenya Kwanza, it was like a celebration to them. They were creating perception. Hata kama hana kura hata moja, they were creating a perception. Chap Chap haina hata kansela moja. Sahi is one amongst the equals.
Niambie, under what political measurement unaweza linganisha Mutua na Kalonzo? Unless ulitoka Mathare juzi na hujamaliza vidonge kama maternity na hukushonwa vizuri. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba the 1.6 million, and in fact it is 2.5 because kuna Wakamba hata Mombasa, kuna Wakamba hapa Nairobi ambao
Mombasa, Nairobi, wapi? Meru.
Wengi sana.
wanatupea stress hapa Embakasi South.
Hapa wako 1 million.
Kwa hivyo the 2.5 million votes is intact. Shida ya Ruto alikuwa anataka nani, Kalonzo asimame aende na kura ya Wakamba, na Mungu pia anamuona tu, akasema hizi zote zitakuja kwa baba. Kwa hivyo mimi nawaambia, coming back of Kalonzo is a straight win. And if you are here, you are a UDA champion, be prepared to go to political oblivion.
Wapigie ball.
Na ujue hamwezi kujiapisha because there is no Mkalenjin in Nairobi mwenye anaweza kuwapeleka Uhuru Park. Hawako. Nairobi is for Luos, Wakamba, Waluhya, Wakisii, and where are they? In the Azimio boat.
Na ni Kikuyu.
You like it, hate it, if hating me is your medicine, maliza dose.
Time over. Number two, number two. Number two.
1 minute.
Asante. Mimi nataka kuambia watu wa UDA kuanzia leo mfanye mkutano yenu kando ya barabara. Maneno ya uwanja muachane nayo. Amuwezani maneno ya uwanja. Wewe unawezaje jipima na Raila kwa uwanja? Wewe ni wazimu. Imagine mimi nimepeleka customer pale kampuni.
Kamukunji.
Mungu saidia hawa watu. Yaani unasimama kwa barabara unaona Ruto anaongea. Hii hao watu ndio walikuwa watu kama unajua TV kuletei mzuri. Mimi niko na evidence. Wewe niambie point hapo. Niko na evidence. Niko na evidence. Mimi nakuonyesha hapa saa hii. Si kesho. Saa hii. Alafu Musalia anaweka hapo kwa TV, oh, watu ni wengi sana. Watu ni wapi? Yesu saidia hawa watu bwana. Mungu awasaidie. Si ndio hii mkutano
Sasa
Spika na uanzishe. Spika na uanzishe. Mkutano ya Ruto yenye hata uwanja empty bwana, uwanja empty. Uwanja empty. Mimi nimetoka hapa. Alafu kunaonyeshwa Citizen wa kamera inaangalia tu mahali kuna watu wengi. Alafu nakuja hapo. Uko kando ya barabara. Kuanzia leo mfanye mkutano yenu kando ya barabara.
hiyo kitu inaleta kelele bwana.
Iweka hapo, na iweka hapo mzuri bwana. Asisema alikuwa na watu wengi.
Hiyo kitu inaleta kelele bwana. Endeni hiyo kitu tutaona kelele.
Si ni ukweli? Si mmejionea? Si huyu jamaa afanye mkutano yake kando ya barabara.
Ziende kwa uwanja.
Tosha bwana, hiyo kitu inaleta kelele.
Mtu mwenye anaweza kufanya mkutano, mtu mwenye anaweza kufanya mkutano kwa uwanja ni Raila peke yake. Hii ingine ya Musalia Mudavadi ni bure. Imagine Ruto anatoka hivyo na huko kwa barabara wanaingia kwa uwanja, hakuna mtu anawafuata. Imagine. Alafu unajidai ati hapa Nairobi unakura. Hata Sakaja ajipange, wenda aende nyumbani. Aende nyumbani asipojipanga mzuri. Sisi saa hii gari inaanza kesho. Hii gari inaanza kesho. Na sisi tujipange tu kwenda State House. Sioni kazi ya Ruto hapa. Sioni kazi ya Ruto. Ruto saa hii tumemchapa hapa Nairobi 10-0. Sasa alikuwa hapa Nyayo. Kusema ukweli, alikuwa hapa Nyayo hapa nyuma. Alikuwa amewekewa tent, aingie hapa kwa tent ndio ahutubie watu. Aliacha tent akasimama juu ya gari sababu hapo Nyayo hakukuwa na watu wa kuhutubia.
Sasa nyinyi mna sisi tutacheza game ya pata potea. Mimi nauliza tutacheza game ya pata potea ama sure bet?
Sure bet.
Usicheze kama Wetangula anaweka X1 atitoke draw ama ishinde. Hapana, usiweke hiyo. Kama unaweka bet, weka moja na uweke kichwa.
Correct.
Ni Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu ingine hapa Nairobi. Hakuna Mkalenjin hapa. Hakuna Mkikuyu, hakuna kabila ingine, si ndio? Si Mkalenjin ako Eldoret. Aenda afanye mkutano ya wache Eldoret. Hapa hawezani. Hapa hawezani. Sisi kesho si Raila atakuwa hapa. Raila atakuwa hapa.
Akitoka Bomas hatujui anaenda wapi.
Ai bwana. Atakuwa hapa. Hapa. Ai.
Itakuwa
Haya, leta ni
kesho anaenda Bomas of Kenya, anapeleka makaratasi.
Huyu jamaa
Kutoka huko anaenda wapi?
Sasa huyu hana information.
Sasa si hapo watapeana.
Unaona information, tuangalie kwa
Toa ile ya muomba vizuri moja.
nasema hivi, habari zenu wakurugenzi.
Namba 4 alikuwa nani?
Habari zenu wanabunge. Mimi wewe tulia kwanza, mimi naongea.
Alienda chama ni kulala.
Nasema hivi, Kalonzo kukuja Azimio tulikuwa tupate 60%. Sasa saa hii tunaenda kupata 70%. Ruto anaenda kupata 28%. Kwa kura tunaenda kupiga saa hii.
Boss hata kuona. Walikuwa wanapiga mpaka madamu anaanguka chini.
So mimi kitu nasema hivi, Kalonzo kukuja Azimio ama kurudi Azimio juu alikuwa Azimio, hiyo tu ni kama maji imejaa.
Boya.
Ulikuwa na mtungi na unachotea maji na imejaa, na sasa tena unainamisha ndio iingie sana, ijae kabisa.
Hiyo seneta, hiyo seneta.
Juu already imejaa.
Inamisha.
Tuseme saa hii Ruto, nani atapeleka Ruto Eastern hapa kwa Wakamba? Ati Mutua.
Mtu apatane na Muthama.
Mutua na Muthama wata kampeni kwa Ruto hapa Eastern.
Gachagua.
Gachagua analisema 1.5 M ya Wakamba haina haja. So hiyo 1.5 wenye anasema ndio walikuwa naona ati wanasema ati walikuwa naibiwa. Hiyo ndio Ruto anasema alikuwa anaibiwa, ndio imekuja kwetu. So mimi kitu nasema sisi tarehe 9 tutashinda saa 12 asubuhi. Wewe amuka tu piga kura ukijua wewe ni mshindi. Kama wewe ni mtu wa Azimio, piga kura ukijua wapi wewe ni mshindi. Urudi kwa nyumba uanze kucelebrate. Hiyo siku ni celebration kubwa. Hapa Jacaranda itakuwa celebration saa yote mpaka usiku. Holiday itakuwa wiki mbili. Holiday ni wiki mbili. Maada si ya Kalonzo nimeshamaliza sasa. Si holiday ya celebration.
Ongea mada bwana.
Wewe acha nikuulize, ukishinda unafanyaga nini?
Ongea mada bwana.
Tuna celebrate.
Ongea mada.
Ongea mada bwana.
Ongea mada.
Kama ya Obama ndio tulipatiwa holiday hapa, ya Raila watu wako holiday. Obama alishinda US na tulikuwa na holiday hapa Nairobi.
Ongea mada bwana.
Sasa
Endelea na mada bwana.
Sasa toa huyu.
Ongea mada bwana.
mada gani wewe? Wachana mambo ya mada wewe.
30 seconds. Kumbe huko ana kitu ya kuongea.
Mimi mada kitu najua sisi tarehe 9 tuko number 1, Ruto number 3. Juu number 2 atakuwa Wajackoyah. Wajackoyah atakuwa number 2. Ruto number 3.
Wanawachia mtu.
Wewe hauna kitu agenda bwana.
Kama ukijua Raila number 1, Wajackoyah number 2, Ruto number 3. Hao watu wa Kenya Kwanza wajue hivyo, Kenya kwisha. Asante sana mheshimiwa.
Haya, nakumbusha mada wale wanaingia saa hii, mada iko Kalonzo kubaki Azimio ama kuingia Azimio.
Uko unajichocha na huna agenda.
Kuna impact ameleta ama hakuna kitu ameleta? Unaona Raila anaingia saa 6 ya usiku ama bado nang'ang'ana na Ruto mpaka saa 2 ndio Raila aingie ndani? Hiyo ndio mada.
Wewe speaker unachangia ama unapeana mada?
Wanabunge hamjamboni. Mimi nataka kusema ukweli sasa.
Bwana jenda mtu.